Violence.
Say no to gender-based violence.
Stop killing men.
Stop killing men.
Stop killing women.
Stop killing women.
Stop killing children.
Stop killing children.
Say no to gender-based violence.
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 Enough is enough. Enough is enough.
Asanteni, karibisha Madam CEO.
Haya.
Madam CEO akaweza kunena mambo mawili kuhusiana na janga la vita vya kijamii. Madam Gladys Kamuren.
Okay. Asante sana. Jina langu ni Gladys Kamuren. Mimi ni afisa mkuu wa jenda ama jinsia, huduma za kijamii na ujumulishaji Nakuru County. Yani Gender, Social Services and Inclusivity Nakuru County. Siku ya leo tumekongamana hapa tukiwa wamama wa amani, wamama ambayo tunaomba, tukiwa na wamama na wanaume ambayo tunaomba amani manyumba zetu, amani mahali petu pa kazi, amani kila mahali, kwa sababu tunaona visa ambayo ni ya mauaji imekuwa too much. Tunakuta kwamba vita ya kuua especially wamama na wasichana imekuwa sana. Kama sasa wakati huu tunaongelelea, kuna mtu ako hospitali amekatwa vidole na amedungwa visu mingi, mama ambaye anaitwa Shiro, na leo tunasimama kukemea kitendo hicho na kukilaani na kusema kwamba sisi kama wamama tunataka amani.
Oh, yes.
Nakuru County wamesimama kitete chini ya uongozi wa gavana wetu Susan Kihika kukomesha mauaji kama haya ambayo ni madhuluma katikati ya wamama na pia wababa na watoto.
Oh, yes.
So tunataka kuomba watu wa Nakuru County kwamba tudumishe amani manyumba zetu, tudumishe amani na upendo. Kukiwa na kutofautiana kidogo, mtafute mbinu ya kusuluhisha bila kuumizana. Hiyo tu naweza kusema, na gavana ako na sisi na ametutakia mema. Asante.
Asante.
Maybe in terms of the cases that have been reported with regards to gender-based violence, what is the progress in some of the cases from Eileen to Vivian and also this case?
Pia tunataka kusema kwamba kesi ambazo zimeripotiwa zinaenda kwa upole sana. Tunataka koti yetu ikimbize hizo cases, cases ya defilement kwa watoto, cases ya rape, cases ya domestic violence iwekwe kipaumbele katika makoti, kwa sababu tusipokimbiza hizo kesi zinaenda zikididimia na zipotee. Kotini tunawaangalia sana, kwa sababu cases mingi tumeleta kama department haziendi kwa njia mzuri, saa zingine zinaenda slow mpaka zinapotea. Tafadhali mu enhance speed katika cases ya gender based violence.
And then also, kidogo, kidogo, madam.
The 16 days of activism, what is it about?
Okay. Nataka pia kuhamasisha umma kwamba tumeweka Kenya, dunia mzima imeweka mkakati ya 16 days of activism ama siku 16 dhidi ya dhuluma ya vita za kinyumbani. So tunataka kuhamasisha kwamba tumeweka mpango katika 11 sub counties na tutatoa orodha ya masiku ambazo zitakuwa kwa kila sub county. Watu wajumuike pale, tuweze kuongelesha viongozi, tuongeleshe wananchi jinsi wanaweza kutatua dhuluma za kinyumbani. Kwa hivyo on 16 days of activism we are planned continuous for 11 days in every sub-county and a few days also on awareness creation through the media, through other processes. So here 16 days in Nakuru, well planned. Thank you.
Okay, and then also maybe in terms of statistics, maybe you can paint for us a picture with regards of how many cases are reported and how many cases have been.
It is the cases
Kwetu. Iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Basi tunashukuru sana kwa sababu ya CEO wetu kujiunga pamoja nasi na kuleta habari njema ya kwamba kaunti mzima iko na inaangazia pamoja Tunajua kuna baadhi ya ma MCA walikuwa wamesema watakuwa pamoja nasi wakitoka bungeni. Kwa hivyo jambo hili limechukuliwa kwa dhamana sana katika Nakuru County. Na tunasema sisi kama wamama, unajua jambo hili linaangamiza watoto, linaangamiza wazee, linaangamiza hata na wamama. Kwa hivyo mama na baba wakipigana, watoto wanaangamia. Tunakuwa na kizazi ambazo hakina elimu njema ama elimu bora. Kwa hivyo sisi tunaita wananchi kwa jumla, tunawasihi, tunawaomba, kama hauwezi kabisa kabisa kukaa katika ile ndoa, chukua leave, hata kama ni ya mwezi 3, mwezi 4, hata mwaka. Chukua hiyo leave, enda ukae ufikirie, alafu kama mnataka kurudia, mnarudia. Lakini usichukue kisu ukaue mwenzako, usichukue panga ukakata mwenzako, kwa sababu watoto wanaangamia, jamii inasambaratika, taifa linasambaratika, na taifa linajengwa na jamii. Tukitoka hapa tunaenda moja kwa moja hadi kwa county commissioner, hadi kwa regional commissioner. Tunapeleka maandikisho yetu ama tuna malalamishi yetu, kwa sababu hizo kesi kama jinsi sio amesema zinajikokota, zinajifuruta, tungelitaka ziharakishwe. Kwa hivyo sisi woku yetu ni ya amani na tuko na petitions mbalimbali. Tutaenda hata kwa OCS, tutaenda hata DCI, kwa sababu tunataka mambo haya yatatuliwe mara moja. Mara moja. Mara moja. Twende kazi.
Akicheck kama umeniharibia sauti ndio nakumbuka. Ndio nakumbuka. Kama umeniharibia sauti.
Tunataka DCI. Tunataka DCI. We are here to deliver a petition to you. Sisi wamama wa Nakuru County, wale tuko kinyume na mauaji ya kijamii na vita vya kijamii, tuko hapa kukupatia petition. Tumeandikisha mambo yetu ile tungependa izingatiwe. Tunakuomba kwa heshima kuu, tafadhali kuja upokee petition yetu, sisi twende zetu. Sisi twende zetu.
Tunasema no to the killings.
Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us!
Stop killing us!
Stop killing women!
Stop killing women!
Stop killing men!
Stop killing men!
Stop killing children!
Stop killing children!
Say no to GBV!
Say no to gender-based violence! Tunasema enough is Mapambano, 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 bado mapambano, wamama msilale, bado mapambano, watoto msilale, watoto msilale, pambano, mapambano. Justice to Shiko!
Justice to Shiko! Say no to gender-based violence! Say no to gender-based violence! Stop killing Say no to gender-based violence.
children. Say no to gender-based violence.
Say no to gender-based violence.
Say no to gender-based violence.
Asanteni.
Justice to Shiko! Justice to Shiko!
Justice to Shiko!
Justice to Shiko! Lele!
Sawa. Ulisema ni wengi na kumbe hata sio wengi. Wenye walijiandikisha. Ama hakukuwa na pesa? Hapana. Ah, mambo. Sawa.